Sana tabasamu lako.
Oh, really? Jamani. Asante.
Hizi ndo mnaita massage?
Ehe. Zinaitwa massage. Sasa hii ya kwetu sio massage peke yake. Ni massage ya mume na mke mtarajiwa.
Naiona ni massage kweli. Nafurahi kuwa na wewe pia.
Alafu mume wangu, babe, kuna kitu naomba tuzungumze.
Yes, babe. Nakusikiliza malkia wangu.
Babe. Unajua nafikiri huu ni wakati sahihi wa mimi na wewe kuanzisha familia yetu. Tumekaa almost miaka 3 kwenye uchumba wetu. Babe, unanijua na nakujua vizuri. Mi nafikiri huu ndio muda sahihi wa familia zetu kuweza kujuana, au unasemaje? Si ndio babe?
Mimi nafikiri tuendelee kupeana muda kwanza kwa hili.
Muda? Ni muda gani huo ambao unataka tuendelee kupeana? Eh? Kwa miaka yote hiyo unataka tu kuendelea kunijua? I say, utanijua zaidi na utanioa. Kwa sababu utakuwa tayari ushanijua zaidi. Sikubaliani na hilo. Yaani marafiki zangu wote, hamna rafiki yangu ambaye hakujui. Na hao wote ambao wanaokujua wote wako kwenye ndoa zao. Kwa nini mimi na tusiingie kwenye ndoa? Kuna shida gani hapo?
Hilo ndo tatizo lako. Unapenda sana kuangalia maisha ya watu wengine.
Yaani kwenye hilo acha niangalie. Natumika mzee.
We mama, we mwanamke, kwanza bado hujakuwa kiakili. Pia hujawa na uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya ndoa unayoitaka.
Mikiki mikiki ipi? Kwenye hichi chuma ni mikiki mikiki gani ambayo mimi sijawahi kuihimili? Baba tafadhali.
Ndo maana nakwambia hujakuwa kiakili.
Kabisa?
Labda nikwambie kitu ambacho sasa kinaweza kikakufungua kichwa. Nasikitika kusema kwamba bado hujajitosheleza na bado hujitoshelezi kuninyumbulisha hata kitandani. Ndiyo, huniridhishi, labda niseme hivyo, huniridhishi.